Tunapozungumza amani kama amani kwa ujumla, maanake wewe ndo mgeni wetu leo, tunatamani tukusikie, utupe kutuelimisha, lakini pia wewe ni kiongozi wa dini, unaitafsiri vipi amani?
Amani ni kuwa na utulivu. Amani tafsiri yake nyepesi ni kuwa na utulivu katika maeneo yote.
Ndio.
Katika maeneo yote namaanisha kukiwa na utulivu, kama ni kazini, kama ni nyumbani au katika nchi, kukiwa hakuna vurugu zozote, hakuna mabaya yoyote, basi hapo unapata tafsiri ya kwamba mahali hapa kuna amani, yani kuna utulivu, watu wametulia, waendelea na shughuli zao, kama katika ndoa, shughuli za ndoa au maendeleo ya ndoa yanaendelea, hakuna vurugu yoyote. Hiyo ndio tafsiri fupi ya amani.
Na misingi ya amani ni ipi? Yaani vitu gani vya msingi iweze kuwa na familia yenye amani au jumuiya yenye amani?
Jambo la msingi, mimi nikiwa kiongozi wa kiroho, msingi wa amani ni Mungu. Yaani mkisha kuwa na Mungu katika familia, basi amani inakuwa inapatikana, kwa sababu ukisoma maandiko yanasema hata Yesu Kristo mwenyewe ni mfalme wa amani. Yaani alileta amani, na salamu yake kubwa sana ilikuwa amani iwe kwenu. Yaani alikuwa akifika mahali anasema amani iwe kwenu, maana yake utulivu uwe kwenu.
Iwe kwenu.
Amen.
Ya, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini hakusema mafanikio yawe kwenu, umoja uwe kwenu, amani iwe kwenu. Kwa bila shaka amani ndo mwanzo wa kila kitu.
Yaani amani ndio msingi wa kila kitu. Amani isipokuwepo hakuna kitu kinaweza kufanyika. Yaani hata katika ndoa kukiwa hakuna amani, yani hakuna utulivu, basi unakuta mafanikio au maendeleo ya ndoa yanakuwa hayapo. Ukija hata kwenye nchi hivyo hivyo, kukiwa hakuna amani, unakuta maendeleo yanakuwa hayapo, kwa sababu kunakuwa hakuna utulivu. Watu baada ya kufanya kazi unakuta wanakimbia huku na huku, lakini kukiwa na amani watu wanatulia, wanafanya kazi na maendeleo yanakuwepo.
Naona mzee mwenzangu Ramabi nafikiri alitaka kuzungumza jambo hapo.
Ndio.
Mimi nina maswali. Kwanza nilitamani wakati ameanza tupe japo kwa si kwa ushuhuda bali kwa kunukuu pia baadhi ya aya kutoka katika Biblia. Biblia inafundisha nini kuhusu kuishi kwa amani kwa watu wote? Lakini hofu ya Mungu nayo ina nafasi gani katika amani?
Biblia inasema, yani kwanza inazungumzia kwa habari ya kuitafuta amani kwa bidii. Kuitafuta amani kwa bidii, kwa sababu bila amani hakuna kitu kinaweza kufanyika popote. Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa kwamba itafuteni amani kwa bidii, maana pasipo hiyo hakuna kitu kinaweza kufanyika. Kwa hiyo amani inatafutwa na ikipatikana amani inatakiwa ilindwe. Karibu tena kama una swali lingine.
Ramabi, nafikiri swali lako lilikuwa na vipengele viwili.
Ni hilo hilo, lakini sasa nilikuwa nataka kujua kwa nini sasa na ni muhimu kutatua tofauti za maoni kwa njia za mazungumzo na sheria badala ya vurugu au namna yote wanapotokea watu wamekengeusha mambo au la kuhitilafiana. Kwa mujibu wa mafundisho sasa tunasimamaje hapo ikitokea hali hiyo?
Yaani kwa mfano, rudia kidogo swali lako.
Swali langu linahusu katika hali ya kawaida, kwa nini ni muhimu kutatua tofauti za maoni au la watu wakiwa wamepishana katika baadhi ya mambo kimazungumzo zaidi na sheria badala ya kutumia namna nyingine ambayo inaweza ikaondosha amani? Ukisimama kimaandiko hapo tunapitaje?
Ukisimama kimaandiko, yani kwa mfano kwenye mambo haya ya maandiko utakuta kwamba maandiko yanasisitiza. Unajua maandiko, neno la Mungu ndio kiongozi. Kwa hiyo maandiko huwa yanasisitiza kabla ya mambo mabaya yajatokea tufanye nini. Kwa hiyo sasa pale ambapo tunashindwa kufanya yale yanayotupasa kufanya, sasa ndio hapo unakuta linakuja swala la maombi.
Yaani kama amani sasa inaonekana inataka kutoweka, iwe katika ndoa au katika nchi au katika eneo lolote la kazini, hapo ndipo yanaitishwa maombi ili kumwomba Mungu alete amani. Sijui kama nimekujibu sawa sawa.
Yeah, anachosema Ramabi pia, au labda niongezee hapo, ni kwamba kuna wakati nafika pahala ambapo labda hakuna amani, kwa sababu wote tunatamani tuweze kuwa na amani, lakini kuna wakati nafika pahala hakuna amani, na panapokuwa hakuna amani hatusemi maisha yaishie hapo, kwa sababu lazima maisha pia yaendelee, kama ni familia, kama ni kata, kama ni taifa au ni mkoa.
Sahi.
Sasa tufanye mathalan, kuna changamoto ya amani, misingi katika kupitia nguzo ya dini ama Biblia, misingi ya kujenga na kurudisha amani upya ni ipi? Ama wewe kwa nafasi yako kama kiongozi wa dini?
Misingi ya kurudisha amani, kwanza niseme amani itarudishwa kwa mafundisho. Watu wafundishwe umuhimu wa amani. Unaelewa? Pia watu wafundishwe namna ya kuitunza amani. Kwa hiyo kama kuna amani tunaona kama imepotea, lazima washa semina ziandaliwe kama hivi hapa kwenye redio, kuwe na vipindi maalum vya kuzungumzia amani. Basi utakuta watu wanagundua umuhimu wa ile amani na wanaanza kubadilika. Nafikiri nimejibu kwa ufupi hapo.
Kwa hiyo ni mafundisho.
Yes, ni mafundisho yanatakiwa ya mara kwa mara, kwa sababu tusisubiri amani ipotee alafu tuanze kuitafuta, maana kuna gharama kubwa. Lakini tunaweza kwa kuelimisha kupitia vipindi mbalimbali, mikutano mbalimbali. Kwa mfano hata mimi mwezi wa 7 huu tarehe kama zile za 17 pale nitakuwa na kongamano kubwa sana pale kanisani Boko. Yaani lengo kubwa ni kusisitiza umuhimu wa amani tuliyokuwa nayo, tusikubali ipotee. Kwa hiyo yes.
Dokta Mchungaji, swali langu lingine, Biblia inafundisha nini kuhusu kuheshimu mamlaka? Tunatambua mamlaka ina ngazi tofauti na kutafuta amani hasa katika jamii, na wewe umezungumzia kuelekea kongamano, huenda ikawa ni sehemu ya hiki anachokiuliza.
Kwa kweli kuheshimu mamlaka ni wajibu wa kila mtu, kwa sababu huo ndio mfumo wa kimungu. Yaani Mungu hizi mamlaka zilizopo yeye ndio ameziasisi, yeye ndio ameziweka. Kwa hiyo makongamano na semina na warsha kama nilivyosema yenyewe yatasaidia kuwakumbusha watu kujua umuhimu wa amani. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana hayo, tusisubiri mpaka amani ipotee, tuanze sasa kutafutana na kuelimishana ili jambo liwe endelevu. Yani hata vipindi ningeomba viwepo vipindi endelevu kuzungumzia umuhimu wa amani yetu hasa katika taifa letu la Tanzania.
Makrina, umekuwa kimya.
Labda kikubwa mimi ninachotaka kumuuliza, tumeona kuna ombi kubwa sana, tunaona mataifa mengi ambayo yamepoteza amani ama vurugu nyingi ambazo zinaanza, tunaambiwa vuguvugu lake ni kutokana na malezi. Malezi yana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba vijana katika taifa husika wanakuwa nguzo ya kulinda amani?
Unajua Biblia imeeleza wazi katika kile kitabu, wacha nisome hata andiko moja angalau katika kitabu cha Mithali, Mithali 22 ule mstari wa 6 imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake nini? Kuna namna ya kulea watoto, namna ya ulezi. Kwa hiyo wanafamilia wengi sana wakiwemo wazazi katika eneo la malezi kuhusu watoto, yani tumelegea. Ndio maana nikasema elimu inatakiwa mara kwa mara kuhusu umuhimu wa amani, kwa sababu chanzo kikubwa cha amani kutoweka wakati mwingine kunatokana na malezi. Huyo mtoto amelelewaje hapo nyumbani? Kwa hiyo kama mtoto alikuwa afundishwi jinsi inavyotakiwa, hapo unakuta mtoto anaweza akawa sababu ya uvunjifu wa amani, kwa sababu ana elimu inayohusu amani kiundani. Kwa hiyo Wazazi, niseme hapa kwa ufupi, tuna wajibu mkubwa sana wa kukaa na watoto wetu, vijana wetu, mabinti zetu na kuambia umuhimu wa amani, kwa sababu wengi hawajui, kwa sababu mnafikiri mafundisho hayajawa ya kutosha.
Mm.
Ndio.
Mchungaji, ninajaribu kutafakari katika masuala mazima ya tuangalie hata kimataifa, katika mataifa mengi sana na hasa katika bara letu la Afrika.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kuanzia miaka 50, 60, 70, hatukuwa na nyumba za ibada nyingi kiasi hicho, hatukuwa na misikiti mingi, hatukuwa na makanisa mengi. Kwa sasa kuna mitaa ambayo kila unapogonga mtaa wa pili kuna msikiti, kuna kanisa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba nyumba za ibada ni nyingi sana. Makanisa, misikiti na kadhalika. Lakini bado katika mataifa mengi, hasa hizi nchi zetu za Afrika, machafuko yanazidi kuwa kupanda juu. Hii ni unaweza kusemaje, ni taasisi za kidini zimeshindwa?
Niseme tu hazijashindwa, lakini wengi hawajaweka mkazo katika elimu ya amani.
Mm. Mm.
Wamesahau hapo, wanafundisha tu mambo mengine ya kiroho, lakini hawajajikita pia kufundisha mambo muhimu ya kuhusu amani, kwamba wakati mwingine hata amani ikiwa haipo, hata kuabudu itakuwa ni changamoto, kwa sababu tunakusanyika na kuabudu kwa sababu ya amani iliyopo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo viongozi wa kiroho wengi, niseme eneo hilo wamejisahau, au niseme tumejisahau, au hatujaweka mkazo katika kufundisha kwamba amani ina umuhimu kwa kiwango gani.
Mm. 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 Mm.
Tunaweza kuona tu kuna amani tukachukua ni kitu cha kawaida, ndugu mtangazaji, lakini amani hata unayoiona sasa hivi ni matokeo ya kumwomba Mungu, lakini Mungu vile vile huwa anahusika na watu ambao wanaufahamu au watu ambao wanaelewa.
Mm.
Sasa watu wengi wanaovunja amani, ninarudia tena hapo, wanakuwa wajui umuhimu wa hiyo amani.
Mm.
Karibu tuendelee kama kuna swali lingine.
Rambi.
Mimi nitaka kujua kwa namna gani viongozi wa dini wanaweza kuwasaidia vijana kufanya maamuzi ambayo maamuzi hayo yanazingatia sana swala la amani na ulinzi, usalama wa taifa.
Niseme tu viongozi wa dini wanatakiwa kwa upande wa Waislamu, Wakristo, waandae au niseme tuandae vipindi maalumu kwa ajili ya kuelimisha vijana wetu misikitini au makanisani juu ya umuhimu wa amani. Hivyo vipindi vingi havipo, watu wanajifunza tu mambo tu ya kiroho kama nilivyosema, lakini hawajui kwamba tunajifunza mambo ya kiroho kwa sababu ya amani iliyopo. Kwa hiyo mafundisho ya kina yaandaliwe mapema sana kwa vijana katika misikiti na makanisa ili wajue umuhimu wa amani na kuitunza amani. Asante sana kwa ni swali zuri na la msingi, kwa sababu viongozi wa kiroho tunaaminiwa na kufuatwa na watu wengi, kwamba tunawaelekeza watu katika kumjua Mungu na kumtumikia Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi niseme kwa upande wa dini zote, iwe ni kwa Waislamu na Wakristo, ningeshauri kila mtu akae kwenye nafasi yake.
Mm.
Yaani wewe kama mtumishi wa Mungu usiwe sababu ya kuvunja amani.
Mm.
Wewe kama shehe, mchungaji, padri, mtume, nabii, mwalimu, yani jiepushe na kuongea maneno yenye viashiria vya kuvunja amani. Kwa sababu ya amani ikivunjika au ikipotea, kuirudisha kuna gharama kubwa sana.
Mm. Mm. Hakuna kiongozi wa Kikristo wala Kiislamu ambaye atakuwa salama.
Yani hata ibada zitafanyika.
Mm. Hazitafanyika, ni kweli.
Yani sikiliza, hizi imani zipo kwa sababu ya amani.
Mm.
Ndio maana hata Yesu alisisitiza sana kuhusu amani, kwa sababu alijua watu hawataweza hata kufanya ibada kama hakutakuwa na amani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukisoma hata ile andiko katika Yohana 14:27, amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Mm.
Kwa Yesu Kristo mwenyewe kwa upande wa Kristo alijua umuhimu wa amani.
Mm.
Ndio maana wakati anaondoka anapaa kwenda mbinguni alisema amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa.
Mm. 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 Mm.
Maanake alikuwa anataka watu wakae kwa amani, kwa sababu amani isipokuwepo hata ibada hazitafanyika.
Amani. Mm. Hata ibada haiwezekani. Mm.
Kwa hiyo Wakristo, Waislamu, ninashauri mimi mtumishi wa Mungu ya kwamba tusiwe sababu ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu, katika taifa letu, kwa sababu amani ikitoweka hata ibada hazitakuwepo.
Mm.
Mikusanyiko ya kumwabudu Mungu haitakuwepo.
Haitakuwepo.
Ndio maana nikasema pale mwanzoni, amani ndio msingi katika taifa lolote. Amani ikitoweka, taifa huwa linavurugika kabisa. Mambo yanakuwa hayaendi kabisa, hata maendeleo yanakuwa hayapo. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini, Mungu atusaidie sana tusiwe sababu ya kuvunja amani. Na amani inavunjika kwa kusema misemo ambayo inaonyesha yani kama amani haina umuhimu. Kwa hiyo viongozi popote unasimama, viongozi wa dini, yani uwaelekeze watu umuhimu wa amani, uwakumbushe umuhimu wa amani na umoja.
Wa amani na umoja.
Yani watu wakumbushwe kila ibada, na ninashauri popote mnaponisikiliza, kila unapofanya ibada, kila unapofundisha watu neno la Mungu, iwe msikitini, kanisani, usisahau kuwafundisha watu umuhimu wa amani, na uwaambie kabisa, jamani, tuko hapa tunafanya ibada, tunaabudu Mungu wetu kwa sababu kuna amani.
Kuna amani.
Kwa hiyo hii amani iliyopo tuitunze, tusikubali ipotee, tusikubali ivunjike.
Ramadhani Madogo, Ramabi, kuna maswali yote kutoka labda kwa wasikilizaji wetu?
Maswali yapo kiasi, lakini nilikuwa na swali langu hapa kabla ya wasikilizaji ambao wamemuuliza dokta hapo mchungaji, swala la uwajibikaji, uadilifu na hasa wanaopata nafasi ili kuendelea na amani na kuunganisha sasa kizazi kwa maana ya jamii na wale ambao wana mamlaka. Tunasimamaje hapo unapozungumza neno la Mungu kwenye uwajibikaji? Wewe ni kiongozi na si uwajibikaji, lakini viongozi wale ambao watakuwa na maadili zaidi na kuwalingania, lakini si kuwalingania tu, lakini wakati mwingine utekelezaji. Hapo unasimamaje dokta, na hasa tunapozungumzia swala la mafundisho?
Aha, liweke vizuri swali lako tena.
Swali langu ni swala la uwajibikaji na maadili, hasa kwa wenye nafasi ili kulifanya taifa liendelee kustawi na amani iendelee kutuama. Likoje tunapozungumzia mafundisho?
Yani najaribu kusema kwamba ni namna gani ambapo viongozi ambao wamepata nafasi, uwajibikaji wao unaweza kuchangia katika kujenga amani ya taifa.
Ndio maana nikasema
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge, diwani, mjumbe wa nyumba kumi kumi, balozi, uwajibikaji wao namna gani unaweza ukachangia, una nafasi gani kuchangia amani ya taifa kupitia uwajibikaji wao?
katika uwajibikaji wao, yani watachangia amani iwepo. Cha kwanza wao wenyewe wajue umuhimu wa amani. Kwa hiyo katika kuwajibika katika shughuli zao mbalimbali, yani katika mioyo yao wawe na mtazamo kwamba hata hizi kazi tunafanya kwa sababu kuna amani.
Kuna amani.
Kwa hiyo katika mazungumzo yao, katika ushauri wao, au katika majukumu yao mbalimbali, yani wasisitize amani hii iliyopo iendelee kuwepo. Kwa kila mtu, kama pale mwanzoni nimesema, awajibike, akae kwenye nafasi yake, iwe ni kiongozi wa kidini au wa kiroho, iwe ni mfanyakazi sehemu yoyote, iwe hata ni mwanafunzi, yani aone, yani amani ndio inasababisha hata mwanafunzi aende shule. Amani ndio inasababisha hata mwalimu aende kufundisha. Amani ndio inasababisha hata mfanyakazi aende kazini. Kwa hiyo kila mtu, na ili ningeomba sana serikali yetu wanaponisikiza sasa, yani kuwe kuna kipengele ambacho kinasisitiza watu waizungumzie amani kupita kawaida, ili kizazi hiki kijue umuhimu wa amani.
Sauti zenu nyewe zinafika wapi katika kukemea labda baadhi ya viongozi au watu wenye nafasi ambao watimizi wajibu wao katika taifa na kuleta rabsha rabsha?
Niseme wajibu wetu kama nilivyosema pale mwanzo ni kufundisha. Sasa unajua wakati mwingine unaweza kufundisha mtu akaamua kufuata au asifuate. Kwa hiyo tunafundisha sana kwa viongozi mbalimbali, maana wafanyakazi wengi, viongozi wengi, niseme tu watu wengi kwa ujumla wana sehemu wanakusanyika na kufanya ibada. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunaweza tukafundisha mambo ya msingi na mtu akaamua asiyafuate, lakini akisisitizwa sana, ikiwa ni mara kwa mara, yani itaingia moyoni, ataona umuhimu wa amani.
Dr. Moses Mwakisunga, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Mimi kidogo
Ramabi, kama una swali, nilikuwa nataka nikuachie dakika chache wewe mwenyewe.
kabla swali la mwisho moja tu la mwisho, mimi natamani kumsikia ana maoni gani kama watakuwa na mpango mathalan wa kufanya kuwe kunakuwa na makongamano ya viongozi kwa ngazi tofauti ambao watakuwa wanakumbushwa juu ya neno la Mungu na hasa kwenye swala la amani na uadilifu katika kazi zao. Unaonaje? Una maoni gani hapo?
Mimi maoni yangu, serikali yetu Serikali yetu ambayo tunaamini Mungu ameiweka madarakani ni kwamba iwe karibu sana na viongozi wa dini. Iwe karibu sana na viongozi wa dini kwa sababu hawa ndio wanamuomba Mungu, yani tunamuomba Mungu, lakini kwa sababu pia tunakaa na watu wengi. Kwa hiyo serikali iwe karibu sana na viongozi wa kiroho, yani kuwe na mahusiano ya karibu. Hiyo itachangia na itasaidia sana watu wajue umuhimu wa amani. Kwa sababu mimi najua watu wengi hawana elimu ya umuhimu wa amani. Kwa hiyo kuwe na maandalizi makubwa katika serikali yetu hii kwamba mafundisho au mada yani zizungumzie sana kuhusu amani, ili asiwepo mtu ambaye anatamani amani itoweke au ipotee.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.